Bwana asifiwe tena.
Praise God again.
Kwa majina naitwa Lavine Opiyo.
As she has said, she's Lavina Opiyo.
Nimeokoka.
She's born again.
Na leo nilichaguliwa kuwa mhubiri.
Today I was called upon to be the preacher.
I sijui much about kuhubiri, but I think I'll just teach.
I don't know much about preaching, but nitafunza tu.
And I hope you'll be blessed.
Na natumai mtabarikiwa.
Our topic of today
Mada yetu ya leo
is transformative encounter.
ni ile kukutana ambayo inabadilisha.
Or you can say encounters that bring transformation.
Ama tunasema mambo yale unakutana nayo ambayo yanaleta ubadilisho.
You see, in life we face moments
Kwa maisha kunayo wakati unapitia ambayo yanatubadilisha.
that shift us. Moments where we face something bigger than ourselves
Nyakati ambazo tunakutana na vitu zaidi yetu
and we no longer remain the same.
na hatubaki jinsi tulivyokuwa.
Our key verse will come from the book of First Chronicles,
Andiko letu litatoka katika kitabu cha Watorati wa kwanza,
First Corinthians, sorry,
samahani, Wakorintho wa kwanza
chapter 3,
mlango wa 3
verse 16 to 18.
mstari wa 16 hadi 18.
Can we get a reader?
Tupate msomaji.
First Corinthians chapter 3,
Wakorintho wa kwanza mlango wa 3
verse 16 to 18.
mstari wa 16 hadi 18.
And it says, "Don't you know that you yourselves are God's temple?" 1 Corinthians 3:16. It says, "Don't you know that you yourselves are God's temple and that God's Spirit lives in you? If anyone destroys God's temple, God will destroy him. For God's temple is sacred and you are that temple. Do not deceive yourselves. If any of you thinks he is wise by the standards of this age, he should become a fool so that he may become wise."
Sorry, nimewachanganya kiasi. 2 Corinthians chapter 3 verse 16.
Wakorintho wa pili 3:16, samahani.
2 Corinthians 3:16. And it says, "But whenever anyone turns to the Lord, the veil is taken away. Now the Lord is the Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is freedom. And we who with unveiled faces all reflect the Lord's glory are being transformed into his likeness with ever-increasing glory, which comes from the Lord, who is the Spirit."
Amen. Kwa Kiswahili?
Amen. Kwa Kiswahili.
Amen. Biblia ni Wakorintho wa pili 3 kuanzia mstari wa 16 inasema, lakini wakati wowote watakapogeukia Bwana, ule utaji huondolewa. Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji, tukirudisha utukufu wa Bwana, kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo, toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho.
Amen.
Amen.
So in this chapter,
Kwa hili andiko,
if you can start from verse 3,
kama unapoianzia mstari wa 3, samahani, mlango wa 3 mstari wa kwanza,
chapter 3 verse 1, I mean, you will realize that Paul
unagundua kwamba Paulo
was contrasting at the time of Moses, the covenant of Moses,
alikuwa anaenda kinyume na lile agano ya Musa,
and the new covenant when we have Christ in us.
agano jipya wakati Kristo yupo.
From the law of Moses,
Kupitia lile sheria la Musa,
when Moses came from Mount Sinai,
Musa aliposhuka kutoka mlima Sinai,
his face was covered with a veil.
nyuso wake ulifunikwa na utaji.
So the Israelites could not behold the glory of God.
Kwa hivyo Waisraeli hawangeweza kwenda zaidi ya utukufu wa Mungu.
Maybe we can just go back to Exodus.
Pengine tupitie tu pale
Let's go to Exodus chapter 34, verse 29.
Kutoka
34, 29.
84:29.
Exodus 34:29. When Moses came down from Mount Sinai with the two tablets of the testimony in his hands, he was not aware that his face was radiant because he had spoken with the Lord.
Amen. Then soma tena Exodus 26:33.
Kutoka 26:33.
Exodus 26:33. Hang the curtain from the clasps and place the ark of the testimony behind the curtain. The curtain will separate the holy place from the most holy place.
Okay, another one, Exodus 20:19.
Kutoka 20:19.
Exodus 20:19. And said to Moses, "Speak to us yourself and we will listen. But do not have God speak to us or we will die."
Amen.
Amen.
From these three verses,
Kupitia maandiko haya matatu tunaona kwamba wana wa Israeli
we see that the Israelites were not able to be in God's presence.
hawangeweza kukua katika uwepo wa Mungu.
The veil symbolized, the veil reminded them of their sin,
Lile utaji liwakumbusha lile agano,
and they could not enter the most holy place.
na wangeweza kuingia pale pahali patakatifu.
In verse 26, you are reading that they are instructed to place a veil in the temple.
Pale katika mstari 26 tunaambiwa waeke pazia katika dhabahu,
And there the chief priest was the one allowed to enter there
na kuhani mkuu pekee ndiye aliyekubaliwa kwenda pale
when he was going to atone the sins of the Israelites.
alipoenda kuomba msamaha kwa dhambi ya Waisraeli.
But when we come back to 2 Corinthians,
Na tunaporudi katika Wakorintho wa pili
we found that there is freedom in Christ.
tunapata kuna uhuru kwa Kristo.
By the death of Jesus Christ, the veil is torn.
Kwa kifo cha Yesu Kristo lile pazia likagawa.
From Matthew 27 verse 51, we read that the veil was torn from the top to the bottom.
Kutokea Mathayo 27:51 tunaambiwa kwa pazia lilipasuliwa kutoka juu hadi chini,
That symbolized that we had freedom to go into God's presence.
ishara kwamba uhuru wa kuingia kwa uwepo wa Mungu.
Amen.
Amen.
We can also connect with Hebrews 10:19.
Tunaweza unganisha pia na Wahibrania 10:19. Wahibrania 10:19.
Hebrews 10:19.
Hebrews 10:19. Therefore, brothers, since we have confidence to enter the most holy place by the blood of Jesus, by a new and living way opened for us through the curtain, that is his body. Endelea.
No. 19 to 21.
Okay. Nitaanza. Hebrews 10:19. Therefore, brothers, since we have confidence to enter the most holy place by the blood of Jesus, by a new and living way opened for us through the curtain, that is his body, and since we have a great priest over the house of God.
Amen.
Amen.
So we get from this verse
Tunapata kupitia haya maandiko
that we can go boldly approach the throne of God.
kwamba waweza enda kwa ujasiri mbele ya Mungu,
Na tunaweza kiri dhambi zetu mbele zake.
and we can confess our sins before him.
We no longer fear that maybe we die.
Hatuna uoga tena wa kufa,
Like the time of Moses when the Israelites were saying that we cannot face the Lord lest we die.
jinsi Waisraeli walivyokuwa wakisema nyakati za Musa kwamba wakienda mbele zake wanaweza angamia.
The blood of Jesus has brought atonement to us.
Damu ya Yesu imeleta ukombozi kwetu.
The veil was torn.
Lile pazia likapasuliwa.
We no longer need a high priest.
Hatuhitaji tena kuhani mkuu,
For Jesus is the high priest that we have.
manake Yesu ndiye kuhani mkuu tunaye na anatuombea.
And he is interceding for us. Let's go back to 2 Corinthians chapter 3 verse 17, the key verse.
Turudi Wakorintho wa pili 3 mstari wa 17.
Tunaweza rudia tu kusoma. Yes, we read it, lakini tunaweza rudia.
Can just reread it again.
2 Corinthians 3:16. But whenever anyone turns to the Lord, the veil is taken away. Now the Lord is the Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is freedom. And we who with unveiled faces all reflect the Lord's glory are being transformed into his likeness with ever-increasing glory, which comes from the Lord, who is the Spirit.
Amen. So there are some things that I'm realizing from this text.
Kuna vitu tunapata katika maandiko hivi.
First, encounters, transformation comes from encounters.
Ubadilisho inatokana na yale unayopitia.
And for one to be transformed, there are things that you must experience.
Ili mmoja aweze kubadilishwa, kuna vitu lazima upitie.
First, from verse chapter 16,
Kuanzia mstari wa 16 hapo
it's turning to the Lord.
ni kumgeukia Mungu.
Tukikumbuka from Second Chronicles, I guess, chapter 17, verse 14.
Tukikumbuka katika Wakorintho kule,
God says, if my people
Kumbukumbu la Torati, samahani, nasema kama watu wangu walioitwa kwa jina langu
who are called by my name will humble themselves and turn to me,
watajinyenyekeza na kunigeukia, nitawasikiza.
then I'll listen to them. Here also say that first we turn to the Lord.
Hapo pia tunaambiwa kwanza mgeukie Bwana.
Then the second one is turning to the Lord. Then there is unveiling.
Jambo la pili ni ule utaji kuondolewa.
Unveiling means that thing separating you from God, it is removed.
Ule utaji kuondolea maanisha kutolewa kile kitu kinachokuweka mbali na Mungu.
The veil symbolizes spiritual blindness,
Utaji ule una ishara kwamba upofu wa kiroho,
sin, or fear.
lile muhuri
Or fear.
ama uoga,
Just anything that can separate you from God.
kitu chochote kinachoweza kutenga na Mungu.
It can be fornication,
Inaweza kuwa uzinzi, pengine ni
adultery, gossiping,
masengenyo na menginezo.
and many more. So first you have to turn to the Lord.
Kwa hivyo ya kwanza lazima mgeukie Bwana.
Then second, the veil has to be removed.
Ya pili, lile utaji lazima litolewe.
After the veil is removed, then you encounter the Lord.
Baada ya utaji kutolewa, hapo ndio utakutana na Mungu.
Then from there is when you are transformed.
Na baada ya hapo mabadilisho yaja.
Not just transformation, but the Bible says from glory to glory.
Sio tu mabadilisho, ila Biblia yasema kutoka utukufu hadi utukufu.
Okay, we are going to look at some of the people
Tutaenda kuangalia baadhi ya watu
who went through this transformation.
ambao walipitia mabadilisho haya.
First, let's start with the story of Isaiah.
Tuanze na Isaia.
Isaiah chapter 6.
Isaya mlango wa 6.
Isaiah 6, chapter 1, verse 8. Chapter 6, verse 1 to 8.
Isaya 6 kuanzia mlango mstari wa kwanza hadi 8.
Isaiah 6, verses 1. In the year that King Uzziah died, I saw the Lord seated on a throne, high and exalted, and the train of his robe filled the temple. Above him were seraphims, each with six wings. With two wings they covered their faces, with two they covered their feet, and with two they were flying. And they were calling to one another, "Holy, holy, holy is the Lord Almighty. The whole earth is full of his glory." At the sound of their voices, the doorposts and the thresholds shook, and the temple was filled with smoke. "Woe to me, I cried. I am ruined, for I am a man of unclean lips, and I live among a people of unclean lips. And my eyes have seen the King, the Lord Almighty. Then one of the seraphims flew to me with a live coal in his hand, which he had taken with tongs from the altar. With it he touched my mouth and said, "See, this has touched your lips, your guilt is taken away and your sin atoned for." Then I heard the voice of the Lord saying, "Whom shall I send? And who will go for us?" And I said, "Here I am, send me."
Amen. So, hapa we realize
Hapa tunagundua kwamba
that there was a vision.
kulikuwa na lile ndoto,
Na last time when we recall,
na wiki iliyopita tunapokumbuka,
Pastor mwenye alikuwa hapa last week,
mchungaji aliyekuwa hapa
he mentioned that there are dreams and there are visions.
alituambia kwamba tuna ndoto na lile maono.
And dreams, anyone can dream.
Ndoto kila mtu aweza kuwa nazo, ila maono ni kitu cha kiroho.
But visions, something spiritual. There should be an intimacy with Christ.
Lazima kukuwe na ule uhusiano na Kristo.
So we realize here Isaiah saw a vision,
Kwa hivyo Isaya akaona maono,
and he felt not worthy.
alihisi kwamba astahili,
And he says, who is me?
na akasema mimi ni nani?
For I am undone.
Amen.
For I am undone.
Mimi sijakamilika.
Isaiah experienced, he goes through the stages.
Anapitia lile hatua ama zile hatua, anamgeukia Bwana.
He turns to God. That is the point. He was in God's presence. That's when he saw the vision.
Alikuwa katika uwepo wa Mungu, hapo ndipo alipaona maono.
Then there is unveiling.
Alafu kuna utoaji wa ule utaji.
He doesn't feel worthy to be in The presence when it is, because it is holy.
Haisi kwamba anastahili kuwa katika uwepo, manake ni patakatifu.
That's why he said that his lips is unclean.
Ndio maana akasema ulimi wangu ni mchafu
And he dwells in the midst of people who are unclean.
na ninakaa katikati ya watu wachafu.
He is unveiled.
Lile utaji likatolewa,
He's cleansed by the seraphims
akasafishwa na maserafi walipoliguza lile ulimi na lile kaa la moto,
when they touched his lips with a burning coal. And it is transformed.
na akabadilishwa.
Then
Kisha
the Lord asked, whom shall I send?
Mungu akauliza, ni nani nitakayemtuma?
Then Isaiah boldly answers,
Isaya akajibu kwa ujasiri, nipo hapa Bwana, nitume mimi.
here I am, Lord, send me. So realize that transformation,
Kwa hivyo tunagundua lile ubadilisho
it paves a way towards your calling.
inakutengenezea njia katika mwito wako.
When we are transformed, we can realize what is the purpose of our calling.
Wakati tunapobadilishwa, unagundua maana ya mwito wako.
Most of us are here.
Baadhi yetu tuko hapa, ndio sisi ni Wakristo,
Yes, we are Christians, but we don't know the purpose why we are called.
ila hatujui lengo la kuitwa kwetu.
But when we encounter the Lord, we be transformed, and everything will be open to us.
Lakini tunapokutana na Bwana na tuweze kubadilishwa, kila kitu kinafunuliwa kwetu.
Let's go to the second example, the story of Job.
Twende katika mfano wa pili, hadithi la Ayubu.
Job chapter 42.
Ayubu 42.
Verses
42, just begin from 1.
Job 42 verses 1. Then Job replied to the Lord, I know that you can do all things. No plan of yours can be thrown away. You asked, who is this that obscures my counsel without knowledge? Surely I spoke of things I did not understand, things too wonderful for me to know. You said, listen now and I will speak. I will question you and you shall answer me. My ears had heard of you, but now my eyes have seen you.
Amen. Amen. If you read through from Job 38,
Ukisoma kuanzia mlango wa 38,
we realize that Job was questioning God.
tutagundua kwamba Ayubu alikuwa akimuuliza Mungu maswali.
We know Job as an obedient man and a righteous man.
Tunamjua Ayubu kama mtu wa kutii na mwenye haki.
But his knowledge was based on the... Sorry. He based his mind
Akili, mawazo yake yalikuwa kwa yale haki.
on justice. He believed that God should not punish the righteous.
Aliamini kwamba Mungu hafai kuadhibu wenye haki.
When you go further to chapter 42,
Unaposongea hadi mlango wa 42,
God shows Job his wisdom.
Mungu akamfunulia Ayubu hekima yake.
Job says that I will present my case before the Lord,
Ayubu anasema kwamba nitaleta kesi yangu mbele yako
and the Lord will vindicate me.
na Mungu ataweza kunihukumu ipasavyo.
He questions God.
Anamuuliza Mungu,
But instead of God answering Job,
badala ya Mungu kumjibu, Mungu anamuuliza swali.
God questions Job. He asks him that, were you there when I laid the foundations of earth?
Je, ulikuwa pale mwanzo wakati dunia ilianzia?
From their conversation,
Kupitia lile maongezo yao,
Job realizes that he did not understand the wisdom of God.
Ayubu anagundua kwamba hakujua maarifa ya Mungu na akatubu.
And he repents. He tells the Lord that I've heard of you by the hearing of my ear,
Nimekusikia Mungu kupitikia masikio yangu, ila sasa nakuona.
but now I see you. Job had heard about God,
Ayubu alikuwa akimshuku Mungu,
but he did not have that intimacy with God.
ila hakuwa na ule uhusiano na Mungu.
But at this point, he encounters God
Lakini wakati huu amekutana na Mungu na anabadilishwa.
and is transformed. In the morning, Bravin alitusomea Romans chapter 12.
Asubuhi tulisomewa Warumi 12
He said that let us be transformed by the renewal of our mind.
ambayo ilisema tuweze kubadilishwa kwa ubadilisho wa mafikra zetu.
Yes, all of us know God.
Na ndio kila mmoja anamjua Mungu.
Tumesikia venye anatenda,
We've heard what he does,
but we do not have a relationship with him.
ila hatuna uhusiano naye.
Also, encounters
Kwa hivyo yale kukutana ni vitu vinavyokuja bure,
are freely given, but are often costly.
ila tu ni vitu vya thamani.
There's something that you should be able to, what am I willing to live?
Swali unajiuliza ni nini na niko tayari kuliacha?
Anyone can encounter God
Kila mtu aweza kutana na Mungu
at any particular time, but there should be something that you're willing to let go.
wakati wowote, ila tu kuna kitu lazima uwe tayari kuachilia.
And transformation comes through encounters,
Na ubadilisho uaja kwa ajili ya kukutana, si tu ujumbe.
not just information. You may have the information, but you have not encountered Christ.
Unaweza kuwa na lile ujumbe lakini haujakutana na Kristo.
Let's go back to another book.
Twende katika andiko lingine.
We'll tackle the story of the sinful woman.
Yule mwanamke mtenda dhambi,
Luke chapter 7, verse 36.
Luka
36 to 50.
7:36 hadi 50.
Luke 7:36. Now one of the Pharisees invited Jesus to have dinner with him. So he went to the Pharisee's house and reclined at the table. When a woman who had lived a sinful life in that town learned that Jesus was eating at the Pharisee's house, she brought an alabaster jar of perfume, and as she stood behind him at his feet weeping, she began to wet his feet with her tears. Then she wiped them with her hair, kissed them, and poured perfume on them. When the Pharisee who had invited him saw this, he said to himself, "If this man were a prophet, he would know who is touching him and what kind of woman she is, that she is a sinner." Jesus answered him, "Simon, I have something to tell you." "Tell me, teacher," he said. Two men owed money to a certain moneylender. One owed him 500 denarii and the other 50. Neither of them had the money to pay him back, so he canceled the debts of both. Now which of them will love him more? Simon replied, "I suppose the one who had the bigger debt canceled." "You have judged correctly," Jesus said. Then he turned towards the woman and said to Simon, "Do you see this woman? I came into your house. You did not give me any water for my feet, but she wet my feet with her tears and wiped them with her hair. 45. You did not give me a kiss, but this woman from the time I entered has not stopped kissing my feet. You did not put oil on my head, but she has poured perfume on my feet. Therefore I tell you, her many sins have been forgiven, for she loved much. But he who has been forgiven little loves little. Then Jesus said to her, "Your sins are forgiven." The other guests began to say among themselves, "Who is this who even forgives sins?" And Jesus said to the woman, "Your faith has saved you. Go in peace."
Amen. Okay. From the story of the sinful woman,
Hadithi ya huyu mwanamke mwenye dhambi alimgeukia Bwana.
she turned to the Lord. She heard that Jesus was invited into the Pharisees' home.
Alisikia Yesu amekaribishwa katika nyumba la Farisayo.
And first she turned to the Lord.
Kwanza alimgeukia Bwana,
And her veil was that she was considered shameful.
na ile utaji wake lilikuwa la aibu.
When she turns to the Lord,
Alipomgeukia Bwana,
she begins to wash Jesus' feet
alianza kuosha miguu ya Yesu kupitia machozi yake, akipanguza na nywele yake.
with her tears and dries her with her hair, kisha anapaka na the expensive perfume.
And then she applies the expensive perfume, manukato.
Although she gets criticism from the Pharisees,
Ingawaje Mafarisayo walimkashifu, hakujali kuhusu hayo.
but she did not care about that. She was focused on what she wanted.
Alikuwa anatazamia kile anachokitaka.
She wanted to encounter Christ in her life.
Alitaka kukutana na Yesu maishani mwake.
The Pharisees begin to judge in their hearts
Farisayo akaanza kuhukumu moyoni mwao
that if Jesus was someone great,
ya kwamba Yesu angekuwa nabii,
he would have known that this woman is sinful.
angejua mwanamke huyu ni mtenda dhambi.
But Jesus knew the sins of that woman.
Lakini Yesu alijua dhambi zake yule mwanamke,
But he wanted to change her life.
but alitaka kubadilisha maisha yake.
The Pharisees' heart was veiled
Moyo wa Farisayo ulikuwa na utaji wa kiburi na kuhukumu.
with pride and judgments. But the woman did not care About that.
Lakini yule mwanamke hakujali.
Our focus was to be freed.
Tazamio lake lilikuwa kupata uhuru.
Paul tells us that when we behold Christ,
Paulo anatuelezea kwamba wakati tunapomtazamia Kristo
there's liberty. There is liberty.
kunayo uhuru
And we'll be transformed from one glory to another.
na tutabadilishwa kutoka utukufu mmoja hadi mwingine.
The woman came in as a sinful woman,
Mwanamke yule alikuja ndani kama mwenye dhambi, lakini Yesu alibadilisha maisha yake
but Jesus changed her life and he gave her peace within her heart.
na akampa amani moyoni mwake, akamsamehe dhambi zake.
He forgave her her sin. Amen.
Amen.
So transformation
Kwa hivyo ubadilisho inaleta msamaha na inatuweka huru.
brings forgiveness and set us free. Encounters also come through surrender.
Yale kukutana pia yanakuja kupitia kujitolea.
Like that woman, she went to Christ
Jinsi yule mwanamke alienda kwa Kristo,
she surrendered herself.
alijisalimisha.
Encounters come from faith,
Kukutana inatokea kwa imani,
a brokenness.
kule kuvunjika.
Daudi anavyosema in the book of, I think it's Psalms 51.
Just as David says, Zaburi 51
Yeah, 51:16.
10, Zaburi 51:16,
It says that for you do not desire sacrifice, or else I would give it. You do not delight in burnt offering. The sacrifice of God are a broken spirit, a broken and contrite heart. This, O God, you will not despise.
wewe hupendezwi na dhabihu au ningalileta, hufurahii sadaka za kuteketezwa, bali dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika wenye toba, e Mungu hutadharau.
So when we want to encounter Christ,
Wakati unapotaka kukutana na Kristo, lazima uwe na moyo umevunjika mbele zake,
we should be broken before him. And we should also have a deep hunger for God.
na lazima tuwe na ile njaa ya ndani kwa Mungu.
No matter what you're facing,
Ingawaje unapitia nini, lazima utake kumjua zaidi na zaidi.
you should want to know him more and more. Another story will be the story of Paul.
Hadithi nyingine lile ya Paulo,
Acts chapter 9.
Matendo ya Mitume 9.
Acts chapter 9. Acts chapter 9, verses 1. And it says, Meanwhile, Saul was still breathing out murderous threats against the Lord's disciples. He went to the high priest and asked him for letters to the synagogues in Damascus, so that if he found any there who belonged to the way, whether men or women, he might take them as prisoners to Jerusalem. As he neared Damascus on his journey, suddenly a light from heaven flashed around him. He fell to the ground and heard a voice say to him, Saul, Saul, why do you persecute me? Who are you, Lord? Saul asked. I am Jesus whom you are persecuting, he replied. Now get up and go into the city and you'll be told what you must do. The men traveling with Saul stood there speechless. They heard the sound but did not see anyone. Saul got up from the ground, but when he opened his eyes, he could see nothing. So they led him by the hand into Damascus. For 3 days he was blind and did not eat or drink anything. In Damascus there was a disciple named Ananias. The Lord called to him in a vision, Ananias. Yes, Lord, he answered. The Lord told him, Go to the house of Judas on Straight Street and ask for a man from Tarsus named Saul, for he is praying. In a vision, he has seen a man named Ananias come and place his hands on him to restore his sight. Lord, Ananias answered, I have heard many reports about this man and all the harm he has done to your saints in Jerusalem. And he has come here with authority from the chief priest to arrest all who call on your name. But the Lord said to Ananias, Go, this man is my chosen instrument to carry my name before the Gentiles and their kings and before the people of Israel. I will show him how much he must suffer for my name.
Amen. Amen. Okay, so from the story of Saul,
Kupitia lilo andiko,
before he was converted,
Kabla hajabadilishwa
tunaona he was persecuting Christians.
alikuwa akiwahukumu wa Kristo,
And his transformation,
na ubadilisho wake
I think he was not willing actually.
haikuwa ya kupenda,
But God had a different plan for him.
ila Mungu alikuwa na mipango mingine.
Transformation means redirection.
Ubadilisho inamaanisha kubadilisha njia.
I was going this way, but I have to shift and face another direction.
Nilikuwa naenda hivi, sasa nimebadilisha, nafuata njia nyingine.
God had to take Saul for himself.
Mungu ilibidi amchukue Saulo kwa awe wake.
He did not turn to God, but God redirected his path.
Hakumgeukia Mungu yeye, ila Mungu alibadilisha njia yake.
He encounters God in his way to Damascus.
Anamkutana na Mungu katika njia yake kwenda Dameski,
When he's struck by a light,
ambapo mwangaza wamtokea.
God asks him that, why are you persecuting me?
Mungu akamuuliza mbona anahukumu watu wake?
Then he answers that, who are you, Lord?
Akamuuliza we nani?
He says that, what do you want me to do?
Akamuuliza wataka nifanye aje?
God redirects him, and now he turns to God.
Mungu anabadilisha njia yake. Amen.
He turns to God now.
Anamgeukia Mungu sasa.
When he asks that, what do you want me to do?
Wakati alipouliza unataka nifanye nini?
And for the case of Saul,
Na hii kwa ya Sauli,
he has both is physically and spiritually veiled.
ako na lile utaji wa kiroho na wa kimwili.
God blinds him.
Mungu anamfunga macho.
That is veiling physically.
Hiyo ndio lile utaji wa kimwili na wa kiroho.
And spiritually, he was veiled because he did not understand God's way. He was persecuting Christians.
Alikuwa lile utaji kwa sababu hakujua kwa nini anawatesa Wakristo.
But when he encounters God,
Lakini alipokutana na Mungu,
his Ananias anamwombea,
Anania prays for him,
and his sight is restored
na macho yake yaweza kurejeshwa na anabadilishwa.
and is transformed. And from there he starts preaching the word of God.
Na kuanzia hapo anaanza kulihubiri neno la Mungu, na ambapo jina lake linabadilishwa kutoka Sauli hadi Paulo.
And he's no longer known as Saul, but he's transformed to Paul. And right now we know him as the one of the greatest people in the Bible.
Na kwa sasa hivi tunamjua kama mtu mmoja wale wa wakuu katika andiko.
He was transformed from one glory to another.
Alibadilishwa kutoka utukufu mmoja hadi nyingine.
I like this particular verse, that is 9:15,
Ninapenda lile andiko haswa 9:15 ambayo yasema,
where it says, But the Lord said to him, Go, for he is a chosen vessel of mine to bear my name before Gentiles, King, and the children of Israelites.
lakini Bwana akamwambia Anania, nenda, mtu huyu ni chombo changu kiteule nilichokichagua, apate kulichukua jina langu kwa watu wa mataifa na wafalme wao na mbele ya watu wa Israeli.
For I will show him how many things he must suffer for my name's sake.
Nami nitamwonyesha jinsi ipasavyo kuteseka kwa ajili ya jina langu.
Maybe we are here at this particular moment.
Pengine tuko hapa wakati huu hatujakutana na Mungu,
We have not yet encountered God. But he has a different plan for our lives.
ila anayo mipango tofauti kwa maisha yetu.
Maybe willingly or forcefully will take us.
Pengine kwa kupenda ama kwa kutokupenda kwako atakubadilisha,
For he has a great plan over our lives.
kwa sababu anayo mipango kuu maishani mwetu.
We are his chosen vessels
Sisi ni chombo chake vilivyoteuliwa kwa kazi kuu aliyo nayo juu yetu.
for the great purpose he has for us. He says that he'll show Paul how many things he must suffer for his name's sake.
Anasema kwamba atamwonyesha Paulo yale atakayoteseka kwa ajili yake.
The journey may not be smooth,
Safari pengine haitakuwa rahisi,
for we must suffer for the name of Christ.
lazima utateseka kwa ajili ya lake, ila ukiwa na lile imani utabadilishwa kutoka utukufu mmoja hadi nyingine.
But we still have faith that will be transformed from one glory to another. I remember when the story of Jesus,
Na unakumbuka hadithi ya Yesu
when Peter cut off the ear of Malchus,
wakati Petero alikata masikio ya yule,
Jesus anauliza Peter,
Yesu anamuuliza Petro,
do you think I'll avoid this suffering that the Lord has set before me?
je, unadhani nitaepuka lili mateso Mungu ameweka mbele yangu?
There are things that we must suffer for the name of Christ,
Kuna vitu lazima tupitie kwa ajili ya jina lake
for us to be elevated from one level to another.
ili tuweze kuinuliwa kutoka utukufu mmoja hadi nyingine.
Amen.
Amen.
Let's go back to the key verse tukimalizia.
Turudi katika andiko letu lile tuliloanza nayo wakati tunamalizia,
That is 2 Corinthians.
Wakorintho wa pili 16 hadi 18.
Good.
Ninapomalizia,
Let us be, this, I say that there is freedom in Christ.
tumesema kwamba kuna uhuru kwa Kristo.
Let us not be afraid to approach the throne of His mercy.
Tusiwe na uoga wa kukaribia katika dhahabu, kiti chake cha enzi.
No matter how sinful we consider ourselves,
Hata kama tunao dhambi kiasi gani, tunaweza omba msamaha
we can pray for forgiveness when you truly mean it.
unapoimaanisha.
Repentance is not an apology.
Kukiri sio kuomba msamaha.
Sile like utasema like I'm sorry, but you do not mean it.
Sio ile tu kusema nisamehe ila hauimaanishi.
Repentance is redirection.
Kukiri ni kubadilisha njia.
I was a sinner.
Nilikuwa mwenye dhambi, nimebadilika, nimetoka katika lile dhambi, sirudi pale tena.
I've turned away from the sin. I'm not going back anymore. And will be transformed from one glory to another into the image of Christ.
Na utabadilishwa kutoka utukufu mmoja hadi nyingine kwa mfano wake Yesu Kristo.
Amen. That's all for today.
Amen.
Barikiwe.
Amen. Be blessed.